So mtu kila kwa sometime unakuta mtu pale alipohama mle ndani kuna panya kama wote.
Eh. Eh.
Unaona wanapoingia kwenye gari wale panya ndio wanadondoka baada ya mbona si mazingira yao yamebadilika.
Eh.
Umeona bwana, unakuta gari inaondoka, umeona, lakini nyuma panya wanadondoka ni kama wote.
Mm.
Sasa yale mazingira yanakuwa sio, lakini unapohama usiku, yani ule mji ambao unaoingia asubuhi tu kuna kucha, unakucha pamoja na raia kwamba mwamba kaingia jana, lakini sio unaingia huyo huyo anakuja, ni kwamba yani inakuwa wanaanza kusaminisha hadi vitu vyao.
Eh. Eh, wenyeji eh. Mm. Unaonekana una godoro tu.
Unajua kila mbongo mpelelezi anaanza kuangalia kwamba jamaa na nini, umeona bwana, oka ama na kitu gani, umeona, kila mtu anaangalia yake.
Eh. Mm.
Basi mimi nikasubiri mida kama saa 2 hivi, umeona bwana, nikapakia vile vitu vyangu kutoka pale mjengoni nilipokuwa kwa wa familia pale ulipokuwa nakaa, mimi nikaingiza kule kinani kile, tukaelekea maeneo ambayo chumba sasa kilipo.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Bwana,
Mhm.
tukafika
Kuna iko chumba.
kwenye ako kamjengo,
Eh.
kuna mwana pale, nikamwita kwa ajili ya kumpa tafu, nikamwambia oya mwanangu, njoo nipige tafu kidogo, umeona bwana, nitakuzingatia.
Mm. Mm.
Ushaona, bahati nzuri mwana fresh tena, si unajua kuna wengine anasikilizana kwamba da sasa hii issue kwani sengine mwana alitakuta mchana kulipita peupe, umeona bwana, hata usiku pia hana uhakika.
Mm. Mm.
Ukimpa shilingi 5,000 atapata msosi na ataamka na kianzio, umeona bwana eh?
Mm. Yeah. Mhm.
Si unajua wabongo kawaida yetu, asubuhi mtu maandazi matano kashashiba na kikombe cha chai, kumbe utumbo tayari umeshazoea mashida.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yaani kwa kawaida we maandazi matano huwezi ukashiba, ila umeuzoesha utumbo wako kwamba wewe yani lile tumbo lako yani sio unashiba, wewe una kinai.
Ah. Okay.
Inatakiwa ule mazagazaga ya kutosha tu, lakini unashangaa mtu buku anashiba yani vizuri tu, ana chai, umeona bwana, tayari ana bakuli la maharage na maandazi yake matano, umeona.
Buku. Yeah. Mm. Mm.
Na mchana unaweza ukapita bure, anakunywa maji tu, afu anaangalia cha usiku.
Yeah.
Sisi tunaishi chini ya $1, unamwona bwana 2500 mtu anaimaliza siku, umeona bwana Na sometime inaweza isifike hiyo shilingi 2500 ambayo ni $1.
Yeah. Mm. Mhm. Mm.
Buku moja ukapiga asubuhi, mchana kapita kavu, afu usiku ukienda kwa mama mtilie unamfahamu anakuzingatia, umeona bwana Tena zile zile unaweza ukapata mboga karibuni zinafikia 7, umeona bwana, na ugali wa kutosha.
Mm. Yeah. Mboga saba buku.
Sasa si kwani kuna tatizo? Umeona, kwa mama mtilie zinapatikana tu.
Au ndo zile na paka.
We mbona mle ugali mle unapatikana, alafu wa kutosha tu, na mboga unazipata nyingi, kwa sababu mboga, umeona bwana, ukienda masokoni humo hazina issue.
Mbwa. Mm. Mm.
Yani hazina issue kwamba upatikanaji wake ukawa labda mgumu, hapana.
Mm.
Ila kwenye ugali ndo sometime wanazingatia na mila, kwa sababu usije ukashoboka ukataka ugali mwingi, kwa sababu mimi mwenyewe ishanitokea.
Eh.
Nishaingia kwa mama muuza, alichokifanya ni mimi nilienda pale nilinunua mboga yangu, au sio?
Mm. Mm.
Nilinunua shingo za kuku.
Eh.
Umeona bwana, baada ya kununua shingo za kuku nikamwambia mama mtilie, bwana hapo una mboga gani?
Mm.
Akasema kuna maharage, kuna mchicha, kuna spinachi, kuna nyama.
Mm. Mm. Mm.
Umeona, nikamwambia sasa sikiliza, katika hizo mboga zako na katika nyama pia, akasema pia kuna samaki, umeona, wa kukaanga, lakini kuna kachumbari pia.
Mm. Mm.
Nikamwambia sasa mimi ninachokitaka hapo nataka kachumbari, umeona bwana, niwekee na mboga za majani.
Mm. Mm.
Afu hayo maharage nikaushie, hiyo nyama yako ekausha, umeona bwana, hiyo spinachi yako ekausha, niwekee mboga ya majani.
Mm. Mm.
Umeona bwana. Basi mzee nikamwambia sasa sikiliza, kwa vile umeniwekea vitu hivi tu, sasa hizo mboga wewe fidia hapa, mimi uniwekee wa kushiba.
Mm.
Umeona bwana, basi wewe usijali kama wakushiba tu.
Mm.
Mzee akanipimia kushiba, kumbe kipimo kinavyotakiwa kile kile, yani kile kipimo yeye kashajua kwamba wewe baada ya dakika kadhaa, hata kama pale hujajisikia kushiba, yani baada ya dakika kadhaa wewe mwenyewe unakubali kwamba tayari mimi mzigo
Mm. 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 Hata kama chakula ni kidogo kimuonekano.
hata chakula kidogo kimuonekano, lakini wewe ukishagonga, umeona, piga maji, baada ya dakika kadhaa mzigo utakubali, utausikia kabisa nde nde nde.
Yeah. Mm.
Umeona bwana, mzee mwenzangu, mimi Nikamwambia niwekea kushiba. Baada ya kuniwekea kushiba, kitu kilichofanyika pale, mimi kweli niligonga na kweli nilijisikia nimeshiba.
Eh. Mm.
Kumbe pale haitakiwi wewe ujisikie kabisa uko tight, inatakiwa kidogo ujisikie kama kumepelea, ila baada ya dakika kadhaa ndo mzigo unakubali.
Mm. Mm. Mm.
Umenielewa?
Nakupata.
Mimi nikataka pale pale tumbo ndendende.
Mm.
Ah! Mzee nimepiga maji. Nikaenda nikapiga juisi ya miwa.
Mm.
Nikaenda nikatafuta sehemu nimepumzika na usikilizia.
Mm. Mm.
Basi kila dakika mzee mwenzangu kanapigwa jeki.
Eh.
Nakuta kitu kinanyanyuka tu. Umeona matokeo yake sasa, badala linyanyuke tumbo kuna vimba kwenye mbavu.
Eh. Eh.
Umeona bwana, mbavu zinachoma, kukaa unashindwa, kulala kifudifudi ulali.
Mm. Mm.
Umeona, nikaona bwana ningie mageto. Ushaona, akasema leo vipi umenikataa au vipi? Lakini nikiangalia mboga nilokula sio kwamba labda mboga mbaya, mboga ya majani, sikutia maharage pale niseme labda haya na maharage yanazungua.
Eh. Mm.
Umeona bwana eh? Pale mimi nimekula mboga ya majani, alafu pale nimekula na kachumbari na mimi mwenyewe kulikuwa na mboga yangu.
Mm. Eh.
Sasa inakuwaje ndendende hii? Alafu mbavu sasa zinabana, alafu zinapwita kana majipu.
Mm.
Yaani nimekuwa kama na mimba mbuzi hivi. Umeona bwana?
Eh. Mm.
Mzee mwenzangu kila dakika mzigo unaongezeka.
Mm.
Sasa katika kumuelezea mtu ambaye anayefahamu mazingira yale akanambia wewe umevimbilwa.
Mhm. Mm.
Nimevimbilwa? Mbona kipimo kile kilikuwa fresh? Akasema wewe ugali wa mle si unajua kuna mazagazaga na mix kila ina maana wewe unakula, ina maana kama umekula mara mbili yake.
Mm. Mm.
Nikaona inakuwaje bwana mzee ukitoa upepo ukipumzika, yani ukijamba, yani mpaka ushuzi unaukimbia mwenyewe yani.
Mm.
Yaani unatoka ushuzi wa ajabu ajabu kweli kweli.
Mm.
Mzee asubuhi yake mimi naanza kualisha, basi siku mbili.
Siku mbili.
Mimi naalisha tu mwanangu.
Ah, okay.
Yani mzigo ule umekataa na flash.
Amira, uliweka amira.
Amila baba. Sasa nikachukua keli.
Mm. Mm.
Mzee naelekea kulipo ule mjengo. Nimeshapakiza mazagazaga nafika katika zile area.
Unahamia nyumbani.
Naamia sasa, naamia mageto yangu nianze maisha. Basi mwamba akanisaidia, lakini sasa watu kama vile wananishangaa shangaa yani.
Mm. Hapo. Mm.
Yani umeona bwana, yani watu wananishangaa shangaa, lakini mimi nikaona kawaida tu, akiingia mgeni mazingira fulani watu wanakodoa kodoa.
Mm. Eh.
Umeona bwana. Sasa nikapeleka vitu fresh, mwamba akaniambiaje hapa kila mtu ana ufunguo wake ambao wa ule mlango mmoja ule wa kunani ule wa kutokea.
Mm. Eh.
Akanikabidhi funguo, akaniambia bwana hapa bwana wewe funguo hii hapa hii, au sio?
Mm.
Maana kila mtu pale ana funguo yake.
Mm.
Basi lakini pale tulivyohamia pale mimi sijaona wa wapangaji wenzangu.
Mm. Eh.
Na mwamba akaniambia pale kuna wapangaji wawili afu mimi ndo watatu.
Okay.
Sasa kwa muda ule mimi sikunani sana kwa sababu ndo kwanza nimefika.
Mm.
Nikahisi iwezekana kwamba nani kwanza siwajui wanaokaa hapo ni mwanamke na mwanamume au ni wanawake watupu au vipi, sikuuliza kuhusu habari hizo.
Mm. Eh.
Alafu kingine
Mm.
mimi nilivyokaa tu pale, na maana mwamba anaondoka, yeye aliniambia tu kwamba we funguo hii hapa, lakini kila mtu hapo ana funguo yake, kwa sababu watu wanarudi mida tofauti kutokana na harakati au sio za maisha.
Mm.
Umeona mtu kazi yake atavona nini ndo atakaporudi.
Mm.
Kwa hiyo mimi sikufikiria sana kwa usiku ule, lakini mimi siku ile nikalala mpaka asubuhi.
Mm.
Siku ile mimi sikufunga kitanda changu, yani niliweka tu godoro lile, umeona, sikukifunga kile.
Eh. Mm.
Umeona bwana, asubuhi ile pale mimi ndo nikafanya harakati za lakini sikumuona sasa mtu pale.
Eh.
Sasa hajarudi. Sasa kuna hapa mwenzangu sasa hajarudi au vipi?
Mm.
Mimi baadaye nikafunga pale, nikaingia mishemishe.
Mm.
Umeona bwana, nikaingia zangu maeneo ya bichi Mbweni.
Mm.
Umeona bwana, kwenda kuangalia vitoweo. Si unajua mimi nishapigaga sana kule masuala ya uvuvi katika miaka ya nyuma.
Eh.
Nikifika tu pwani mimi sherehe, umeona bwana, kuna wanangu kina Salumu Kibambe.
Mm.
Umeona bwana Umeona bwana
Eh.
kina Fredi Mbuna.
Mm.
Ushaona bwana, yani hao wote kipindi hicho walikuwa wanapiga hizo harakati za uvuvi.
Mm. Fredi Mbuna ni jina maarufu.
Umeona bwana, kuna
Alikuwa mchezaji au nani?
huyo mwana naye si alikuwa anapiga soka.
Ah, eh.
Ndio unajua hata mtaani mbona wapo wote mpaka kina Messi wapo.
Eh.
Umeona bwana, wewe usishangae Fred Mbuna, wewe kawaida tu.
Ehe.
Umeona mwanangu? Nikishuka mimi kule, yani ile fresh tu, mwanangu vipi umefuata kitoweo?
Mm.
Umeona bwana, yani ule utawala, umeona bwana.
Mm.
Na kule kule kwenyewe unaweza ukachukua samaki, kuna pa kukaangisha pale pale.
Mm.
Umeona bwana, leo ukatoa pesa ndogo tu mtu akakukaangia.
Mm.
Wako specialist kwa ajili ya ukaangaji, kwa sababu kuna watu wanafika kule wananunua samaki, wanakaa mbali, lakini ni wafanyabiashara.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Kwa hiyo wanawakaangisha kabisa.
Mm.
Yaani ananunua, wanatengenezwa. Kuna mtengenezaji naye yupo ambaye yeye maisha yake ni bichi kwa ajili ya kutengeneza tu samaki, kunamaanisha kuwapaa nini, kuwasafisha.
Mm. Mm. Kuwasafisha. Mm.
Umeona bwana? Kwa hiyo akishamaliza hapo kuna wakaangaji. Kwa hiyo mtu anawakaanga kabisa, baadaye anapanga kwenye boksi au ndoo ya plastiki, anafanya kuwasafirisha kwa wepesi sasa, umeona, kuelekea sehemu ambazo yeye anaishi na kwa ajili ya kufanya biashara.
Mm. Mm. Yeah.
Kwa hiyo kule wewe ukifika kama sehemu ile ni mtu ambao linali people, maana maeneo yale unakuwa upati tabu, utakula ugali kule.
Mm.
Kuna wauni wako kule ambao wao ni mabichi, ambao watu ambao wao shughuli zao kule, kuna watu wanauza vinywaji, umeona bwana, watu wanauza pombe, watu wanauza bangi, umeona bwana, na ugali unapatikana huko huko, sababu mboga zinapatikana za kutosha tu.
Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo mimi nikifika kule utawala, umeona bwana, kama kawaida mimi pale na nikaingia zangu maeneo yale, nikakutana na wanangu, bwana vipi, kitambo kitambo, kasema bwana mimi, umeona bwana, nilitulia sana Mozambiki, umeona bwana, baadaye mimi nikaingia maeneo ya nani ya South Africa, nikakaa kidogo, baadaye nikaja nikatulia maeneo ya Malawi.
Mm. Mm. Yeah. Mm.
Umeona bwana, kuna mwana ndo nilipata kama nani kuja huku na nikapata viela, alikuja kuchukua injini ya boti ya uvuvi, umeona bwana, inakuwaje freshi za siku nyingi apoa.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana, kwa sababu mimi maeneo yale nilitokaga muda kidogo.
Yeah.
Basi tukatulia maskani pale, umeona bwana wana kibao kule, kuna kina Bekatoru, umeona bwana, mwana fulani kama kuna movie moja alichezaga inaitwa Brown Coat miaka ya nyuma, yeye ndo alicheza kama vile yani kama vile Long Tan, yani kama Long Tan ya kibongo hiyo, anaitwa Bekatoru.
Mm. Mhm. Mm. Ah. Eh.
Wanapatikana maeneo yale.
Ilikuwa movie ya kutisha.
Movie ya kutisha, na maskani yetu kule ni Saigon.
Kama Shumileta.
Shumileta mchumba kwa Brown Coat.
Eh.
Shumileta si kama zombi.
Eh.
Brown Coat kama Long Tan.
Okay.
Ndo mwana Bekatoru.
Mm.
Sasa mimi kule utawala, umeona katika kile kijiji cha Mbweni utawala, yani pale mimi yani ni mzawa, umeona bwana, na maskani Saigon, umeona bwana.
Eh. Eh. Unajulikana. Mm. Mm. Mm.
So Saigon ya Vietnam ile nani wanahitaji ule mji nani wanaitwa kabla hujabadilishwa, maana hiyo Saigon waliuita wazungu, lakini wao wenyewe walikuwa wanamuita kiongozi wa Vietnam ule nani Ho Chi Minh City sijui, alafu baadaye wazungu ndo wenyewe wa Marekani wakauita kwamba Saigon.
Mm. Mm. Yeah. Wakabadilisha. Mm.
Sasa sio Saigon ya Vietnam, hiyo Saigon ndani ya Mbweni.
Mm. Okay.
Miti mitatu unaingia hiyo Saigon yenyewe, umeona bwana, unakuwa ushafika mazingira yale pale.
Mm.
Hizo ndo maskani. Na pia kule Maputo unaona, sio Maputo wa Mozambique Republican Portuguese, hiyo Maputo iko pale kwa sababu kule nao ni wakazi wengi sana, ni jamii ya kule.
Mm. Ah.
Umeona bwana, tunaiita Maputo kwa sababu wakazi wengi wa pale asili yao ni kule.
Mm. Mm. Ni kule.
Umeona bwana, pale nao kuna wana kibao ambao pale mimi nafahamiana nao. Basi naingia bichi kama kawaida, natafuta kivitoweo, umeona bwana, narudi mjengoni mwangu.
Mm. Mm.
Sasa
Mm.
siku hiyo nikarudi mapema kwa ajili ya kuangalia mazingira yale maeneo ambao naishi, nitafute hata mwana ambaye nitakuwa rafiki Messi pale mgeni.
Yeah. Eh.
Ushaona bwana?
Mhm.
Sasa mwana nikaona kuna mshikaji pale ambao tuliposhuka pale ambao ndo gari pale iliposimama kuingia ile eneo ambao sasa nyumba ilipo, kuna goli pale kubwa sana la chipsi ambao kuna mwana pale anauza viepe.
Mm. Mm. Okay. Mm.
Umenisoma?
Nakupata.
Nikaona huyu hapa mwana ndio itakuwa fresh, sababu kama anauza viepe, unajua unapoenda sehemu, unapokuwa mgeni au unapoenda sehemu Umepotea.
Mm. Mm.
Usije ukamvamia mpita njia ndo ukamuuliza wewe anakupoteza bobu. Ushaona eh? Yaani wewe fika pale muulizie mtu ambao unaona huyu ana uwepo sana hapa. Yaani tunamaanisha kwamba unaweza pale ukakutana na muuza magazeti.
Mm.
Umeona mtu ana kibanda chabla cha huduma za mitandao.
Mm.
Umeona bwana, au mtu pale ana duka tu la kawaida au sasa umeona bwana, kipindi kile bodaboda sio sana.
Muuza chipsi, bodaboda. Okay.
Bodaboda bado bado, yani bodaboda si zimeingia hivi karibuni tu.
Mm.
Umeona bwana, kipindi kile bodaboda bado, hata hiyo bajaji yenyewe ilikuwa watu wenyewe wanaopanda ni walemavu tu.
Yeah.
Lakini baadaye kikaja kuwa chombo cha biashara kwa sababu ya hali mbovu. Umeona bwana, usafiri umekuwa utoshi katika miji.
Mm.
Umeona bwana, vigari vya nani, vyombo vya watu walemavu sasa vimefanywa usafiri wa watu wazima, na bei hapo hapo zikapanda zikaonekana vina thamani.
Mm.
Leo hii bajaji unanunua paso.
Okay. Mm.
Umeona bwana, yani ina maana tayari vishakuwa na thamani.
Yeah.
Umeona eh?
Mm.
Kwa sababu ikishakuwa chombo ambacho kinasaidia watu na wepesi kufika sehemu husika.
Ah.
Umeona, kipindi hicho ilikuwa bado sana hazijaingia ingia.
Mm.
Umeona bwana eh?
Mhm.
Basi nikarudi pale mapema, nikafikia kwa mwana kwenye goli la chipsi. Umeona pale pale ana friji.
Mm.
Umeona pana anapata, yani ina maana unachukua viepe na pale pale unapata kinywaji ambacho wewe una maji nini soda, umeona juisi, mwana pale anauza.
Yeah. Mm.
Basi mimi pale nikatake cover. Umeona bwana, kitu nilichokifanya pale, nikamwambia mwanangu nigongee viepe.
Aha.
Umeona bwana, sahani moja, yani viazi. Ushaona bwana, lakini pia nigongee na mayai mawili, lakini usifanye zege, yani usichanganye, yani hayo mayai pembeni.
Mm. Yeah.
Umeona bwana eh?
Mhm.
Mwana fresh wakati na nini, nikamwambia bwana, una kinywaji fulani ambacho naweza nika nani, nikachukua pale kinywaji, umeona bwana eh, cha Pepsi.
Mm. Mm.
Umeona bwana, nika baridi, nikaanza kunani huku nasikilizia mwana ananifanyia nini, ananifanyia jambo.
Mm. Mm.
Basi mwana jambo lile likawa freshi, kitu alichokifanya akanambia, mwanangu fresh, unakula hapa hapa au unafunga?
Mm. Mm. Mm.
Nikamwambia mwanangu, mimi nakula hapa hapa, we nitengenezee.
Mm.
Akasema sasa nini na nini? Kama kawaida muuza miepe lazima nani, muuza kiepe lazima akuulize kwamba haya nini na nini tunaweka.
Mm.
Nikamwambia mwanangu, wewe weka kilichopo hapo ambacho wewe unaona kinaliwa.
Mm.
Ushaona eh? Yaani vilivyokuwepo hapo vyote wewe weka. Umeona, sema ikiwezekana hata chumvi wewe zidisha tu.
Eh.
Umeona bwana. Basi mwana akacheka sana.
Mm.
Akaniletea mzigo, mimi nikaanza kugonga.
Mhm.
Nikamwambia mwana, wewe sehemu hizi naona ni hii mwenyeji. Akaniambia ah, mimi hapa mwenyeji.
Mm. Eh.
Umeona bwana.
Mhm.
Nikamwambia bwana, mimi nimehamia, nipo jirani yako hapo. Akasema ah, wewe si ndo jana hapa mida fulani kuna nani ilishuna nani kikeli kilipaki nilikuona.
Mm.
Umeona bwana. Akasema mwanangu, mimi bwana jirani mwenzio yani hapa.
Mm.
Umeona bwana. Nikamwambia lakini pale mimi nilipohamia, umeona bwana, mwamba aliniambia, umeona bwana, kuna wapangaji hivi ile nyumba kuna wapangaji wengine. Akasema hamna, wewe ndo wa kwanza
Eh.
pale akai mtu.
Mm.
Umeona bwana, wewe ndo wa kwanza pale ile nyumba pale akaagi mtu.
Mhm. Yeah.
Ah, nikaona huu mwamba dalali au ndo mambo ya mipango tu ya kupatana nini nini, kwa sababu mwamba kaniambia pale kuna wapangaji wawili na mimi nitakuwa watatu.
Mhm. Mm. Mm.
Sasa we tena unaniambia mimi wa kwanza, inakuwaje?
Yeah.
Umeona, akasema ndo hivyo kwamba wewe ndo wa kwanza kwa sababu hiyo sehemu si unakaa nyumba ile ya pale hivi ipo hivi, yani vile.
Mhm.
Nikamwambia ndio ile pale ile.
Mm.
Umeona bwana, akasema ile nyumba wewe ndo wa kwanza.
Mm.
Ile nyumba wewe ndo wa kwanza, hakuna mtu mwingine pale, sisi tunamjua, iko tu pale.
Ndo wa kwanza. Mm.
Afu da ile nyumba ile akaishia kama hivyo.
Mm.
Nikamwambia vipi? Akasema ba wewe ndo hivyo mwanangu. Hakutaka kuongea sana, lakini nikaona kama vile kama kuna kitu.
Mm.
Umeona bwana, nikaona fresh. Mimi nikagonga gonga pale, mwisho wa siku mimi nikaamua nirudi mimi magetoni.
Mm. Yeah.
Umeona bwana, nikafungua kama kawaida, nikaingia ndani, nikawasha redio yangu. Umeona, nilikuwa sijanunua TV.
Mm. Mm.
Umeona bwana eh?
Mhm.
Nikawasha redio yangu nikawa nasikiliza sasa zile ngoma za usiku ambazo ile umeona inakuwa zile back to back, yani inagongwa ngoma, yani mtu anakuwa DJ kategesha tu, umeona bwana, zinakuwa hamna matangazo wala nini, yani kitoka hii inakuja hii, hii inakuja hii, umeona bwana.
DJ unasikiza radio eh. Mm. Mm.
Sasa wakati nimetulia mle ndani,
Mm.
nikasikia watu wanaongea chumba cha pili, umeona bwana, anaongea mwanamme na mwanamke, ushaona eh?
Okay. Mm. Mhm. Mm.
Sasa nikafikiria inawezekana kwamba mimi wakati nimetulia kwa mwana wao wamefungua na wanafungani yao afu wamebana, umeona bwana, kwa sababu mlango hautakiwi kuacha wazi, ina maana wao walinitangulia, umeona bwana.
Yeah. Mm. Okay. Mm.
Yani mimi sikuwa na hofu yoyote, ushaona.
Mm.
Sasa
Mm.
mimi nikaona freshi,
Mm.
bafu lilipo yani ni sawa na mlango wangu, umeona bwana eh?
Mm.
Sasa nikasikia naongea mwanamke kwamba yani joto sana, hata hii feni naona kama haina nguvu yani humu ilitakiwa labda kidogo AC, umeona bwana.
Mm. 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 Mm.
Sasa usiukaoge yule mwanamume yule, sasa namwambia nenda kaoge kidogo nani, alafu utakuwa katika hali fresh, umeona bwana.
Mm. Mm.
Basi nikasikia yule mwanamke anajiandaa kwenda kuoga.
Mm.
Mimi nikaona nitakachokifanya sasa, mimi nitachungulia kwenye lile tobo la kitasa, kwa sababu nikichungulia kwenye ile tundu ya kitasa mimi naona milango ya bafuni, umeona bwana eh?
Mm. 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 Mm.
Jinsi ilivyokaa pale. Basi huwezi kuamini bwana, mimi nikachomoka fasta, nikakaa kwenye tundu lile la kitasa nichungulie, lakini katika ukaaji wangu pale mimi sijaona mtu kupita,
Mm. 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 Mm.
lakini nikaja kusikia maji tayari yanamwagika bafuni, yaani mtu anaoga,
Mm. Bafuni. Okay.
ushaona.
Mhm.
Sasa nikafikiria au labda nilivyokuwa nawaza hapa mtu kashatoka tayari kaingia, umeona bwana.
Mm. Mhm.
Lakini freshi mimi nitaganda hapa kusubiria, yani umeona bwana.
Mm.
Na akili yangu nafikiria vipi kwamba ni ushaona.
Mm.
Sasa mimi wakati nachungulia pale sikuona mtu kupita kuelekea katika bafu, ila nikasikia maji yanamwagika.
Yeah. Mm. Mhm.
Nikaamini yani ni kwamba hisia zangu uwezekana mimi nilichelewa kujinyanyua pale kwenda kuangalia, tayari ameshaingia.
Mm. Mm.
Lakini nia yangu mimi pale ni kuangalia kwamba huyo mtu kwamba yani namaanisha mtu kwamba demu kweli mkali jamaa anamiliki, umeona bwana.
Mm. Yeah. Mm.
Na najua kabisa kama atakuwa amepita pale ameenda kuoga, ina maana moja kwa moja atakuwa amevaa vazi fulani, inawezekana likawa taulo au nani, ambayo mimi nitakuja kumuona vizuri tu, umeona bwana.
Mm.
Ehe, afu si unajua wanawake wana mtindo wa kujisahau, unaweza kushangaa katoka bafuni pale akatoa hivi taulo kidogo, umeona kananisi anajihisi yuko peke yake, umeona bwana, naweza mimi nikapata faida pale, japo sometimes sio faida, ni maumivu, kwa sababu yale inakuwa ni mateso yani ni mateso bila chuki, umeona bwana.
Yeah. Mm. Ehe. Eh.
Basi mimi bwana nikakaa pale, matokeo yake mimi sikusikia mtu kurudi, lakini nikasema bwana huu sasa inakuwaje?
Mhm. Mm.
Mimi nilipitiwa, nimesinzia au vipi?
Mm.
Lakini freshi, mimi ngoja nifungue niende pale nikaangalie kwamba kweli alikuwa kuna mtu anaoga na pale kuna ndala pale nje, ambao zile ndala mimi zitanionyesha kwamba kweli kulikuwa na mtu anani.
Mm. Mm. Mm.
Nikafungua taratibu, umeona bwana, nikaingia pale nikafika nikakuta ndala kweli zina maji, lakini huyo mtu sijamuona, ila ndala pale inaonyesha kwamba kweli mtu aliingia bafuni akaoga na zipo pale.
Ah, okay. Mm. Mm. Yeah.
Mimi nikarudi ndani nikawa najiuliza sasa maswali mengi, nikasikia chumbani sasa,
Mm. Mm.
yani yule demu akasonya yani, umeona bwana yani anamaanisha kwamba kile kitendo nilichokifanya mimi yeye hakupendezewa nacho, afu amekiona.
Mm. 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 Mm.
Yani yesema ile nyoo, yani kuchunguza mambo ya watu, umeona, yani ni kitu kama hicho kwamba
Tafsiri yake alivyosonya.
yani amesonya afu akaongea kwamba yani unapenda yani alikuwa anatoa nani fulani kwamba ya kwamba hakupendezewa kwamba kama naweza nikapata tatizo au nini, kuchunguza chunguza mambo ya watu.
Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Sasa mimi nikafikiria, kaniambia ni mimi au inakuwaje? Kaniambia mimi au inakuwaje yani?
Au bado anaongea na jamaa yake huko.
Au bado anaongea na mtu wake ile nyoo kuchunguza chunguza mambo ya watu sijui nani. Nikafikiria au kaniambia mimi au vipi?
Mm.
Umeona bwana? Mimi mzee nikatulia nikawasha mtete.
Mm.
Yani mambo yangu nikawa na smoke.
Ya bangi.
Kusmoke nikaanza kusikia kelele huko, umeona bwana?
Mm. Mm.
Kwamba yani kama vile kumetokea tafulani kwamba ile harufu yangu mimi, kwa sababu ile nyumba haikuwa na ceiling board.
Mm. Mm.
Ushaona?
Mm.
Yani ile nyumba ni kama nyumba ambayo haijamaliziwa ile kirasmi kabisa kwamba kila kitu kuna nini.
Ah, okay. Kwa hata moshi unasambaa mpaka sehemu nyingine.
Umeona ya moshi na sambaa wakausikia huko.
Mm.
Sababu mimi tayari shida zangu za maanye kama majini kama vibwengo, ngoja mimi nifanye jambo langu.
Mm.
Umeona bwana? Basi nikasikia huko yani ile kelele kelele sana, umeona bwana, kama vile hajapendezewa na ile burudani yangu mimi.
Mm. Mhm.
Ushaona inawapa nani. Basi siku ya pili kukacha asubuhi mimi nikachomoka, mimi nikaingia katika harakati yangu.
Mm.
Kuingia katika harakati zangu nikarudi tena mapema, nikafika kwa yule yule mwana kwenye chips pale.
Mm. Mm.
Mimi nikamuuliza tena, bwana mwamba, mimi pale mwanangu kumesema hakuna mpangaji, umeona bwana, baada ya mimi. Umeona bwana? Sasa inakuwaje mwanangu, mimi mbona nimesikia watu wanaongea jana mle, afu sometime ile kama vile wananizodoa fulani, inakuwaje? Akasema mwanangu wewe fanya ondoke.
Yeah.
Nikamwambia niondoke vipi? Akasema mimi mwanangu jana nimeshindwa tu kukueleza ukweli.
Mm.
Umeona bwana, hiyo nyumba watu wakaagi.
Mm. Ah, okay.
Umeona bwana? Akamwambia kwani vipi? Akasema bwana pale mwanangu kuna tetesi kama ile nyumba ile kuna mambo ya ajabu ajabu mle ndani.
Mm. Mm.
Umeona, maana hata mwenye nyumba mwenyewe yani pale ujue kila siku yeye ana mpangaji, lakini hela yenyewe analetewa juu kwa juu, yani madalali wanaopangisha, yani yeye haji, dalali anapeleka mtu, na maana hizo siri hadi wale madalali wanazijua.
Yeah. Yeah. Ah, okay.
Umeona, ambao wanapeleka watu afu pale washaka watu wengi, lakini akikaa siku mbili tatu anasepa mwenyewe, afu aulizii hata hela yake.
Mm. Mm.
Mimi mwanangu nikaona fresh, na maana mshikaji huyu hapa anipeleka jao, mimi nikaamua nimpigie simu sasa dalali.
Mm. Mm.
Nimwambie bwana, vipi mwanangu, fresh.
Mhm.
Vipi mwanangu, vipi makazi mapya? Umeona hapo pametulia mwanangu. Mimi sijaongea kitu, anajifanya kunipambiza.
Anaongea mwenyewe.
Vipi makazi mapya mwanangu?
Eh.
Hapo pametulia, unapaonaje? Hapo mwanangu fresh, hamna hata kuchunguzana chunguzana, mimi mambo Uswahili Swahili haupo.
Eh.
Hapo hata kama una zigo lako fresh.
Mm.
Nikamwambia mwanangu sikiliza.
Mm.
Wewe umeniambia pale kuna, umeona mimi lengo la kukupigia simu sio habari hizo.
Mm.
Wewe sikiliza mwanangu, mimi pale umeniambia kuna wapangaji wenzangu mwanangu, mimi leo na siku kadhaa, mbona siwaoni?
Mm.
Akaniambia hao wana mishemishe.
Eh.
Umeona bwana, wale ujue mada yao kwa midananda sana.
Mm.
Hao wana mishemishe, ndio maana hapo kila mtu ana funguo yake.
Mm.
Umeona bwana, Ina maana kurudi mida kila mtu ana muda wake, alafu hamna kumsumbua mtu mwenzake.
Mm.
Umeona bwana? Nikamwambia mwanangu sikiliza, haya mazingira mimi sijaelewa kama vipi nini.
Mm.
Wewe fanya mpango au sio bwana, mimi unarudishia tano suasara, mimi niangalize mazingira mengine. Asema nini sasa mimi mwanangu ile pale hela mimi moja kwa moja nimempelekea muhusika hapo.
Mm.
Umeona mimi nimebaki na cha udalali changu. Nikamwambia sasa wewe sikiliza, wewe kamwambia yule muhusika kwamba jamaa nyumba hajaielewa.
Mm.
Akamwambia basi mwanangu, da sema nini? Kitu cha msingi mimi hapo mwanangu nikwambie jambo moja. Mimi ngoja nitafute mpangaji mwingine.
Yeah.
Umeona, akaona da kumbe ndio michezo unaofanyika hapa. Kwamba mimi ngoja nitafute mpangaji mwingine.
Mm.
Umeona bwana, huo mpangaji akitoa sasa hiyo hela ndo utafidia na wewe, afu kitakachobaki kama miezi ambayo tofauti na ulolipa wewe.
Ah, okay. Mm.
Umeona kama mimi nilipia miezi mitatu au sio?
Mm.
Akisema kama akitokea akilipa minne mitano kitakachobaki chake, lakini kama miezi mitatu mimi atanirudishia changu, yeye atabaki na cha udalali.
Mm. Mm.
Umeona atakava sasa ile nafasi yangu.
Mhm.
Nikaona sasa mpaka apatikane mwanangu huyo mpangaji si issue.
Mm.
Siku ile sasa mimi kwa mwana pale nimechelewa sasa kutoka pale.
Mhm.
Umeona eh?
Mm.
Nilichokifanya pale mimi nimetulia tulia kwa chipsi.
Kuna chips hapo. Mm.
Umeona, mimi nikasema mimi sikiliza. Yaani mimi hapa cha msingi mimi nataka nitulie, mimi niangalie muda gani wanarudi wale.
Ah, nje unakaa.
Mimi nakaa nje natega niangalia hao watarudi au vipi, kwamba muda gani watarudi pale.
Eh. Eh. Mm.
Nikatulia tulia kwa mwana kwenye chipsi mpaka mwana, umeona mida ile imekata yani, umeona eh?
Mm.
Kama anataka kuendelea sasa kufunga, mimi nikaona ngoja nijisogeze, lakini nijisogeze vipi? Mimi nisifike kwenye ile mjengo, yani niangalie mjengo kwa mbali, afu sehemu nibane niangalie kuna mtu ambaye ataingia.
Mm. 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 Mm.
Ushaona eh?
Mm.
Mwanangu nimetulia kishenzi hadi mida imeenda, hamna mtu yoyote nilomuona mie mle kuingia.
Mm.
Mimi nikaenda pale nikafungua, umeona bwana, kuingia ndani na washa taa, nafungua redio, nasikia chumba cha pili wanaongea.
Mm.
Chumba cha pili wanaongea, yani wamo.
Unaongea. Eh.
Bwana hawa wamerudi mida gani? Wamepitia wapi?
Mm.
Maongezi yanaendelea, umeona bwana eh?
Mm. Mm.
Sasa nikasema fresh, mimi bwana akili nyingi, mimi wenyewe nitakuja kuwastukia tu, umeona bwana.
Mm.
Basi mwanangu mimi pale nikawa nikilala usiku kama kawaida, bange nyingi, umeona bwana. Alafu mimi nafungulia mziki, mimi nasikiliza mziki, yani usiku mwanangu anafujo kweli kweli, yule jamaa anakula mzigo mwanangu, kelele sio mchezo yani.
Eh.
Basi asubuhi mimi nikachomoka kama kawaida, nikaingia harakati.
Mm.
Siku hiyo sasa kurudi nikabanisha tena.
Mm. Mm.
Kubanisha, wakati nimebanisha sasa nikaona kwa nini mimi hapa nisimtafute mtu mzima ambaye anaelewa vizuri eneo hili hapa, ni mtu wa makamo, akanielezea rasmi mambo yalikuwepo hapa.
Mm. Eh. Mm.
Wakati nimebanisha akapita bibi mmoja, umeona bwana, anatoka dukani kununua mafuta taa.
Mm. Mm.
Nikamsalimia yule bibi, nikamwambia bibi, samahani, mimi hapa mgeni, lakini nimefikia nyumba ile pale, unapafahamu vizuri ile nyumba bibi?
Mm.
Akasema wewe umefikia pale,
Mm.
pole sana mjukuu wangu, kwa sababu pale
Mm.
sasa akawa hawataki yani aongee. Mimi namuuliza kwani kuna nini? Akasema hapana, ila yani pale sio pazuri.
Mm. Mm.
Umeona, sasa nataka nieleze zaidi.
Mm.
Akatokea dada mmoja yani dada ambaye yuko freshi, dada mkali, umeona bwana, ana vigezo vyote, umeona, ana mifuko yake fulani ambayo amenunua mazagazaga kama ametoka supermarket, akafu akapita pale maeneo ambayo sisi tulipo, umeona utuli unanukia kutosha.
Mm. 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 Mm.
Mida ile kama ilikuwa inaendea saa 5 kasoro, alafu yule bibi alivyomuona yule dada, yule bibi akawa yani ameduaa hivi, umeona bwana.
Mm.
Baada ya kuduaa yule bibi, umeona yule dada akapita akamwangalia, afu akamwambia yani kama akafyonya, afu akamwambia yani usipende sana kufuatilia fuatilia mambo ya watu.
Mm. Mm.
Afu yule bibi akadondoka chini pale pale akakata moto, yani ile hofu.
Kazimia. Mm.
Akamwambia usipende sana kufuatilia mambo ya watu, yani kasonya hapo, akamwambia usipende sana kufuatilia mambo ya watu.
Mm.
Umeona bwana, yule bibi akaya nyong'onyea.
Mm.
Naambia bibi vipi? Bibi katoa macho, mimi nikachomoka nduki.
Mm.
Kuchomoka nduki sana kule ndo mjengoni.
Eh.
Umeona bwana, inabidi mimi nisikilizie azame, mimi niingie kwenye chumba changu. Baba siku hiyo sikupata usingizi.
Demu kuna alipotea.
Kaingia kwenye ile nyumba.
Ah, hiyo hiyo. Mhm.
Yaani yule ndo mpangaji mwenzangu sasa. Kwa mara ya kwanza mimi namuona.
Ah. Mm.
Baba mimi siku hiyo sikupata usingizi.
Mm.
Sasa katika usiku sasa nashangaa sasa pale sitting room pale.
Mm.
Ina maana usiku mwingi nikasikia kama sasa sio wale wawili wanaongeaga, naona kama sasa wamezidi.
Mm. Mm. Sauti hizo nyingi.
Sauti yani ziko nyingi, wanakaribishana bwana.
Mm.
Karibu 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 karibu, lakini hiyo karibu wenyewe sijasikia milango ikifunguliwa wala nini. Umeona, mimi sasa inabidi ile nichungulie kwenye kile kitasa, umeona bwana, lakini kila nikichungulia sipati kitu, umeona bwana.
Mm. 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 Mm.
Ina maana sikujua kwamba hicho kikao na hao watu waliokuwepo hapo. Kwa hiyo mimi ile nyumba moja kwa moja nikafanya mpango wa kuondoka kabla hata hicho chochote kitu sijapata.
Mm.
Mimi nikarudisha vyombo Kwa sista yangu ambaye pale ndo nilipoanza kuvinunua kuviweka, na ile nyumba mimi dalali nikamsamehe,
Ukasamehe kodi.
nikasamehe kodi.
Eh.
Umeona bwana, na yule bwana dalali kila tukikutana alikuwa ananikwepa.
Mm. Ah.
Yani ilikuwa sasa kama ile, umeona, nikaona basi sio kesi, ndo mchongo uliishia hivyo mwana.
Sawa sawa. Wewe baharia, ushakutana na mambo mengi sana. Umekaa kwenye maji kwa siku 5, maji meusi. Umeenda msituni, umelala juu ya miti, umekutana na vitu vyote vya kutisha. Sasa kuna nyumba ukaogopa nini hapo?
Sasa tatizo mimi naishi nao sasa mle, yaani hao mimi nilikuwa nawakuta ni ambao kitu tu kinakutokea alafu baada ya dakika kadhaa kinatoweka.
Mm. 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 Mm.
Lakini sasa wale mimi naishi nao, sasa unafikiri kinatokea nini?
Mm.
Siku wamekosa katika harakati ya misosi yao, si watanifanya mendo msosi.
Mm. Mm.
Umeona pale hapa kaliki mzee mwenzangu, ina maana bora ukutane vitu ambao unakutana nacho, lakini muda dakika kadhaa kile kitu kinatoweka.
Mm. Mm.
Kweli nishakutana na vibwengo, umeona bwana eh? Nishakutana na mazingira mengi, lakini sasa pale nilishindwa kukaa kwa sababu wale watu wanaishi ndani afu mimi siwatambui.
Mm. Huwaoni.
Inawezekana kwamba zile nyumba zinakuwaga kama hivi, utakuta mwingine labda yule ndugu mwenye hiyo nyumba labda alizulumu mayatima labda nani, au nyumba zingine unakuta inatengenezwa afu pale kumbe kuna makaburi yalikuwepo zamani.
Mm. Mm.
Ushaona bwana, kwa sababu vitu kama hivyo mimi sio mara ya kwanza kuviona kwamba kuna makaburi mengine yana mauzauza.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu kama kuna baadhi ya sehemu tuliendaga maeneo yao huko ukanda wa pwani nani wa bahari huko, ambao kulikuwa na makaburi ambao ile kaburi wale jamaa ni Wahindi yako ndani ya himaya yao, walikuwa wanataka wayang'oe.
Eh. Mm. Yeah.
Umeona, lakini yale makaburi wakati mimi pale ni security katika ile sehemu, yani ni kota zile. Ina maana usiku pale kulikuwa kuna mambo ya ajabu yanatokea, ambao kwanza katika ile makaburi karibu yake kulikuwa kuna zizi la farasi, ambao farasi hao hawajaanza yani hawajaanza ile kumpanda mtu kutetemea, yani ni farasi wadogo wadogo, yani kama ni ng'ombe ni ndama.
Mm. Mhm. Mm. Yeah. Yeah.
Umeona, lakini wale farasi wako kama saba, ila ikifika usiku, usiku mkali walikuwa wanapiga kelele, na farasi ni mnyama ambaye anatambua, umeona bwana, kitu kibaya anaona, ushaona.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo ambavyo vilotokea katika hiyo hayo, hapo kuna makaburi ya miaka mingi sana, na wale jamaa wamejenga lile sehemu na hawapendi yale makaburi yawepo.
Mm. Mm.
Wakamwita jamaa mmoja na greda ambaye aje kuyachimbua, umeona bwana.
Mm.
Lakini jamaa alivyopiga greda tu ule nani, umeona bwana, akienda mbele linazima, akirudi nyuma linawaka, na mwisho wa siku akafosi likatoka jiwe moja pale likaenda kupiga alipo ile dereva mwenyewe kaamua kuruka, kwa sababu pale lingempata ingekuwa mengine, umeona.
Mm.
Na lile greda likaachwa pale pale, ule jamaa alikimbia.
Mm. Mm.
Wahindi wale wakaona sio kesi, basi tumtafute muuni, tumtangazie dau zuri, atakuja kuyatoa ya makaburi.
Mm. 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 Yeah.
Umeona bwana, wakamtafuta mwana mmoja, mwana akajikoki kwamba hayo makaburi kwangu mimi sio kitu.
Yeah. Mm.
Umeona, na dau alotangaziwa zuri, mwana akajikoki akachukua mapuli ya bangi, umeona bwana, kama kawaida siku na vibwengo pale, akachukua sululu, akachukua chepe, akachukua jembe refu aina ya ngwamba sasa tunaita, kwa ajili ya kuchimbua makaburi.
Yeah. Yeah. Mm.
Yalikuwa kama makaburi manne tu.
Mm.
Basi mwana kama kawaida alifika pale akafanya maandalizi, kwanza akagonga kwanza sana.
Mm.
Baada ya kugonga akaona sasa mimi kichwa kishapata moto vizuri tu na vibwengo sasa waje.
Mm. Mm.
Akaamua pia kuchukua baadhi ya mapuli kufusha pale kwenye makaburi. Umeona bwana, ili akayachomeka.
Akayawasha akachomeka.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kata kiu yako na maji ya Uhai kwa bei rahisi kabisa na ujazo usio na mpinzani. Kwa wakala piga simu namba alama ya kujumlisha 255 719 498 500.
Maji ni uhai.